Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la ndizi la Karasha kata ya Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa soko jipya la ndizi ili kuondolea adha ya tope na funza hasa msimu wa mvua na kusababisha kushusha ubora wa mazao ya ndizi. Ombi la kuharakisha ujenzi wa soko hilo limetolewa na wadau wa ndizi baada ya kuwepo kwa taarifa za ujenzi wa soko la kisasa katika eneo la Karasha kata ya Kiwira katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya.
Usione hili soko linapendeza saizi, maana jua limewaka, lakini ukija kipindi cha mvua, kwa kweli hapa natisha. Yaani kipindupindu kipo hapa, funza zipo. Lakini kwa vile wameamua kutuletea soko la kimataifa, naomba watu waharakishie basi.
Mama yetu Samia tuliona ili kwamba sisi katika soko hili la Kiwira hili la Karasha, kipindi cha mvua huwa tunapata shida nyingi, ila kwa saizi ametufikiria kwamba tujenge soko la kimataifa, kwanza uchumi utaongezeka zaidi.
Tunashukuru kwa hili, lakini tunaomba tu Mungu aisaidie kwa upana wake ili tukamilishie huo mradi ili Kiwira iongezeke kimaendeleo zaidi.
Hili soko, uwepo wa soko utasaidia sasa kwenda kuongeza thamani ya zao la ndizi. La pili, uwepo wa hili soko kwa wananchi wa Rungwe, tunaamini kwamba bei itapanda, na kama bei itapanda, manake ni moja kwa moja mkulima anaenda kunufaika na zao hili la ndizi.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya kuwepo kwa changamoto ya ukosefu wa madarasa ya kujifunzia kwa watoto jamii ya kifugaji kitongoji cha Masaki kata ya Magindu katika wilaya ya Kibaha vijijini mkoani Pwani, hatimaye serikali imesikia kilio chao na kuwajengea shule bora na ya kisasa kijijini hapo. Wakizungumza na EATV, wazazi na walezi wa watoto jamii ya wafugaji wanasema hapo awali watoto wao walikuwa wakijifunzia kwenye madarasa ya miti kwa muda mrefu, kitu ambacho hakikuwa sawa, ila kwa sasa wanaishukuru serikali kwa kuwajengea shule nzuri na bora.
Tukatengenezewa na nyumba ya miti ambaye ilikuwa tumeanzia watoto chini ya miti, tukaanza na nyumba kidogo ya miti, lakini nashukuru serikali yetu ameamua kututengeneza madarasa haya matano.
Tunawashukuru serikali kwa sababu watoto wetu sasa hivi tumepatiwa madarasa mazuri na wanasoma karibu, hawaendi mbali. Ila tunachoomba serikali, tunaomba tusaidiwe maji.
Tuna shule, tunachoomba sasa hivi ni kusajiliwa kuwa shule ya msingi, sio shikizi, kwa sababu malengo yametosha, madarasa mazuri, watoto wapo na vyoo vipo. Na juzi kati mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani wametuhakikishia kwamba kuna pesa ipo ya kumalizia vyoo. Na lingine, tuna mradi wetu wa maji umeanza, wametafiti, wamechimba na maji yameonekana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakulima wa zao la tumbaku katika kijiji cha Mwenge halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wamesema uwepo wa ushindani wa makampuni katika ununuzi wa zao la tumbaku umekuwa na tija kwa wakulima kulipwa fedha zao kwa wakati. Wakizungumza na EATV, wakulima hao wamesema ushindani wa makampuni umesababisha malipo ya tumbaku kufanyika kwa haraka pasipokuwa na changamoto yoyote.
Leo tumefikia hatua ya kulipwa pesa tofauti na zile miaka tulikuwa tunatazamia, maana tulikuwa tunalipwa pesa haifanyi shughuli ya ujenzi wala nini, inazunguka tu shambani. Unalipwa mwezi wa 11, huwezi kusimamia jengo na mkulima hana nyumba ya kuweka hela. Kwa hiyo itakuwa inaisha bila kujua, mwisho unaingia tena kwenye joho tena la kilimo.
Tulikuwa tunauza tumbaku masoko yani miezi mitatu. Tunafanya masoko kila mwezi labda soko moja. Lakini kwa sasa mwezi mmoja tumemaliza masoko yote, na mwezi uliofuata tukawa tumelipwa hela zetu zote.
Nimepata pesa. Tena pesa ambayo naweza nikasema alhamdulillah, watoto wangu shule wanaweza kwenda, tofauti na nilivyokuwa nakata kiuno huko Nsimbo. Kumbe sasa changamoto hii pia namshukuru Mama Samia, naomba sasa ajaribu kutuongezea nguvu.
Na katika mkoa mzima nimeona mmepata zaidi ya bilioni 67. Haya ni kama mapato ya wakulima tu peke yake, bilioni 67. Na katika hii maana yake halmashauri za wilaya ambazo zinalima tumbaku katika mkoa huu zinakupata zaidi ya bilioni 2 kama ushuru. Hii si kidogo. Na mimi naona bado fursa ipo. Kwa hiyo nitoe wito kwa uongozi wa wilaya hizi zinazolima tumbaku hapa Katavi kusimamia hili zao. Hii pesa ambayo wanaipata kama ushuru Irudi kusimamia zao ili zao liongezeke na wapate zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa weekend. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.